Kubwa kimaendeleo. Kwa sasa tuelekee mkoani Tanga ambapo mwandishi wetu ana taarifa isemayo wakazi wa eneo la Chongoleani mkoani humo wametoa wito kwa viongozi wa vyama vya siasa nchini kuondoa itikadi zao katika mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi unaotarajiwa kujengwa katika bandari ya Tanga na badala yake watangulize mbele uzalendo kwa maslahi ya nchi na Watanzania kwa ujumla. Wakizungumza na mwandishi wetu, baadhi ya wakazi hao wa Tanga wamesema kwamba wakati sasa umefika kwa viongozi wote wa Tanzania kuungana katika kufanya kazi ili kutimiza lengo la serikali ya awamu ya tano linalomtaka kila mtu awajibike kwa nafasi yake. Mwandishi wetu huko ni Betha Mwambela mwenye taarifa hii.
TBC imetembelea eneo la Chongoleani jijini Tanga, mahali panapotarajiwa kujengwa bomba la mafuta na kukutana na wakazi wa eneo hilo.
Kuanzia ngazi ya kata, vijiji, vitongoji mpaka serikali kuu, wasituangushe, wasilete ubabaishaji, kwamba wafanye kazi kwa bidii kama Mheshimiwa Rais alivyolipokea kwa mikono miwili na akaahidi kulifanyia kazi, na mpaka sasa hivi tunaliona linataka kuendelea. Sasa viongozi wasilete mikwaruzo si na nini na itikadi zao waweke pembeni, tuangalie maendeleo.
Ombi la serikali labda nikitaka kuzungumza kwa kitu kimoja, kutokana na unajua kitu chochote unapokuwa katika miradi kama hii inapokuja kama mikubwa, ni kujaribu kuangalia maslahi na maslahi ya nchi.
Swala la ulinzi ni miongoni mwa mambo wanayoyaomba wenyeji wa eneo hilo.
Tunahitaji tusaidiwe ulinzi katika ile eneo, kwa sababu uweza ukashangaa mtu akaja ambaye mwingine wanakuja tuwaelewi.
Kwa huu mradi unaokuja, serikali ituongezee ulinzi, ndio ili tuweze kulinda vizuri, kwa sababu tukiwa ni sisi wenyewe kama sisi tutashindwa kufanya nini kulinda, kwa sababu tutakuwa hatuna nyenzo zozote za ulinzi.
Wananchi hao wakaenda mbali zaidi na kuomba uongozi wa halmashauri ya jiji la Tanga kuwatafutia eneo la makazi mapya.
Kuwa watatuondoa, lakini watutafutie makazi ya kuishi, kutokana na sisi tunaishi na familia zetu, tuna wazee wetu hapa ambao wamechoka tu, na haya makazi maeneo tunaondolewa kwa sisi ndio tunao yanayotufanya tupate posho, tupate riziki na watoto zetu.
Utakapopelekwa kule ni kwamba sisi ni wageni, tunaanza moja, umeona eh? Kwa hiyo sasa tulichokuwa tunakiomba sisi kwamba tufuatilizwe sisi wananchi ambao tunatolewa hapa, tujue tunatolewa hapa tunapelekwa sehemu nyingine, kwamba tujulikane kwamba tutapata kiasi gani, na kile kiwanja tunachopelekewa kule tujue tunanunua kwa kiasi gani.
Abdalla Kanuni ni mwenyekiti wa mtaa wa Chongoleani.
Kwa upande wetu mimi nashukuru wananchi wangu kwa kila wanayemwona anafika eneo hili huwa wananipa mimi ripoti, lakini pia bahati nzuri kama nitapata bahati naweza kuwa nikampa mmoja kati ya wale ambao kwa halmashauri, jamani, huku kuna jambo hili linajitokeza. Hata injinia ambaye alitengeneza hii barabara, mhandisi Bori, akasema iko haja ya kuja kuzungumza na mkurugenzi, laulau pawekwe hata kama ni geti hapa, kwa sababu watu wanaingia ni wa aina nyingi na hatuelewi mtu anikuja huku ana nia gani.
Hii ni miongoni mwa nyumba zaidi ya 50 zinazotarajiwa kuvunjwa na kupisha ujenzi wa bomba la mafuta linalotarajiwa kujengwa mahali hapa. Kubwa zaidi wanaloliomba wananchi wa eneo hili ni kutafutiwa eneo jipya la makazi na uongozi wa halmashauri ya jiji la Tanga ili kuepusha ule mzozo wa kutafuta viwanja kupitia kwa madalali. Nikiripoti kutoka eneo hili la Chongoleani jijini Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.